Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara au umeweza kushuhudia michezo kadhaa ikiweza kupigwa kwa wiki hii, huku ukiweza kushuhudia wapinzani wakubwa kabisa wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia klabu ya Young Africa, ni wao wakiendelea kuweza kuweka msimamo wa kuweza kulitaka kombe hili baada ya kuweza kulikosa mara nne mfululizo. Zamu hii wanakuambia kwamba Return of Champion wanalirejea kwa mara nyingine, huku wekundu wa Msimbazi, mabingwa hawa mara nne mfululizo kwenye kombe hili la ligi kuu Tanzania bara, wenyewe wanakuambia kwamba tunalitaka msimu huu kwa mara ya tano iwe mara tano mfululizo. Sasa unafahamu kila mmoja tayari ameshaweza kucheza michezo saba na Yanga anaongoza ligi kwa alama 19 huku mnyama Simba akiongoza kwa alama zake 17, tofauti ya pointi 2 tu. Sasa unafahamu mchezo unaofuata wa ligi kuu Tanzania bara ni mchezo ambao utakwenda kuwakutanisha vigogo hawa wakubwa kabisa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, ukiweza kushuhudia dabi hiyo ikienda kupigwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium pale jijini Dar es Salaam, ukiweza kushuhudia dakika 90 pindi utakapoanza mchezo huo, kujua nani atakuwa ni mbabe wa ligi kuu Tanzania bara kwa raundi 8 ambazo tayari watakuwa wakiweza kushacheza kwenye mchezo huo. Sasa kuelekea mchezo huo, kuna majina ya marefari ambao wamekuwa wakiweza kupigiwa upatu wa kuweza kuchezesha mchezo huo, huku majina makubwa yakiweza kutajwa kwenye mchezo huo. Unafahamu kwamba marefari ambao wanasifika kuchezesha dabi hizi kubwa wamekuwa wakiweza kupatiwa nafasi kubwa kabisa ya kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro hichi cha kuchezesha mchezo huu mkubwa ambao una hamasa kubwa ya mashabiki na wapenzi wa soka na wadau wakubwa kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika wamekuwa wakiweza kulitamani kuliona dabi hili mara nyingi. Kwa hiyo inapopatikana kama hivi wanapaswa kuweza kuwa makini waamuzi. Sasa kuna majina ya waamuzi ambao yamekuwa yakiweza kutajwa sana kwenye dabi hii kuhusu kuchezesha. Mtu wa kwanza ni Eli Sasi, amekuwa akiweza kupewa nafasi kubwa kabisa na yeye kuchezesha dabi hii, huku kuna Amina Kiando akiweza kupewa nafasi hii ya kuweza kuchezesha mchezo huu. Kuna Martin Sahanya na yeye akipewa upato wa kuweza kuchezesha kombe hili mechi hii. Kuna Rafaeli Ikambi, kuna Emmanuel Mwandembwa na kuna Ahmed Arajiga. Huyu Arajiga alishia kuchezesha mchezo kati ya Simba na Azam, ule mpira ambao Morrison aliweza kuupiga kwa haraka na Luis Miquissone akaweza kupachika bao kwenye kombe la FA kama unakumbuka msimu uliopita. Pia kuna Ramazani Kayoko, huyu ni kijana mdogo kabisa ambaye amekuwa akiweza kujipatia umaarufu kwa namna tu ya uchezaji wake au uchezeshaji wake, na amekuwa ni mtu ambaye amekuwa na maamuzi ya haraka kweli kweli, tofauti na waamuzi wengine. Kwa hiyo jina hili ukiweza kupitia kwenye comment za mashabiki wengi wa soka wamekuwa wakiweza kumpatia nafasi kijana huyu. Hapa nazungumzia bwana Ramazani Kayoko kuwa ndiye angeweza kufaa kuweza kuchezesha mchezo huu, ikiwa tu pia ana leseni ya kutosha ya FIFA kuweza kuchezesha michezo mikubwa. Kwa hiyo watu wengi wana imani kwamba maamuzi yake huenda yakawa yanafaa kuweza kushuhudia ndani ya Ya Kariakoo siku ya Disemba 11. Nadhani mwamuzi huyu anafaa kuweza kuchezesha dabi ya Kariakoo, ama unadhani mwamuzi gani angepewa nafasi ya kuchezesha mchezo huu? Weka maoni yako hapo chini, tushiriki wote kwenye upande wa comment.